Mpo wenzangu, habari gani? Mnaendeleaje? Kuna siku yenye niliwaelezea namna ya maharage. Haya ni maharage, maharage yetu ya kawaida. Sasa haya maharage jamani nyie, tena naenda kuwaelezea hivi. Haya mafuta yetu ya ng'ombe kwa Kiswahili wanaitwa, kwa Kiingereza inaitwa ghee. Sasa mtu unamwambia nitafutie ghee, anaenda kunitafutia yale ya kujipaka ya ng'ombe, yale ya kujipaka ya watoto wa shule. Sasa unipatie mafuta ya watoto wa shule ili nifanyeje? Haya mafuta sote tunayafahamu, wanayatoa kwenye maziwa ya ng'ombe. Unanielewa mwenzangu? Eh? Siku ile nilikuja na mchele. Sasa leo nimewaletea maharage. Kuna wengine wanauliza maharage ndio nini? Lakini jamani, huwa mnanitizi, ni kunivuruga, ni kunichamba, ni kufanya nini mwai watu wangu? Hmm? Hai shoga zangu mnachanganya. Maharage haya nimewaletea maharage myaone vizuri. Basi ndo mseme kwena hapo, mtaniuliza ni maharage ya aina gani? Hivyo Wema ndo sijibu hao hapo sijui sikujibu na kunyamazia. Sasa haya ni maharage, haya ni mafuta egi yanatoka kwenye maziwa ya ng'ombe. Nikikwambia maziwa ya ng'ombe, wanaenda wananunua, haswa wa Kenya jamani. Anaenda supermarket ananunua haya mafuta ya ng'ombe ya watoto wa shule, ya kupaka watoto wa shule, ananiletea. Nasema Wema, si umesema nitumie? Hey. Jamani, na mimi mnihurumie. Sasa unachukua mafuta yetu ya ng'ombe hivi hivi kama unavyoyaona. Hizi ni mbegu zetu za maharage. Unanielewa? Unanitafutia makaa ya moto. Upo mwenzangu. Ukinitafutia makaa ya moto hivi, kwanza upake hivi. Hapa ni kuita relationship ya mbali. Unaona, anasema mi nataka mwanaume nimtoe pesa, hana mapenzi. Hayo ndio mapenzi yamejaa Bongo, hayo ndio mapenzi yamejaa mjini. Unamuona, unaona anakupenda, kumbe malengo yake ni ya hela. Binadamu tumekuwa na mashida mengi. Hajafikiri kitu chochote, anafikiria nini? Hela, pesa. Nao muwasamee, wamechoka, wameshaachwa, wameachwa miaka kadhaa. Anapenda huyu huyu anamwaga, anapenda huyu huyu anamruka. Sasa nakwambia Wema, mi nataka huyo bwana ana mke wake, sina shida na mke wake, sina shida na ndoa yake. Mi kitu ninachotaka anisaidie. Eh? Unataka kupatie pesa, unanielewa vizuri? Au wewe una mwanamke ako nje kama hao wazungu wengi na wapataga wanataka wanaume wanawake wazungu, eh? Anataka support sponsor. Chukua maharage paka na haya mafuta hivi hivi, nitafutie mkaa wa moto, utoe nguo, utoe na kale kandani, ubaki uchi, jifungie kwenye kichumba chako. Unanielewa? Na msianze kulalamika eti nikisema utoe nguo utembee uchi. La, usinisingizie jamani. Jifungie kwenye kichumba chako. Nichukulie, unaweza kunifanya hizi sahani za pasi, niwekee mkaa, weka mbegu zako hizi, mbegu za miaka yako. Kama miaka 50, chukua mbegu 50. Basi zipake hivi kama nilivyozipaka. Anza kuweka mbegu moja moja, awe mbali awe wapi awe wapi, useme mume wangu, mume wangu mpendwa, ila nakupenda sana, lakini mikono yako ni gamu, haitoi mia, na mimi na mahitaji yangu. Nataka unipee pesa, nataka unifikirie mara kwa mara, unipe yani pesa yote angalau ipitie mikononi mwangu. Kuna wanaume wenye unakuta kule, ukimuuliza jamani, eh? Sasa hii biashara tufanyeje? Anakwambia acha niulize mke wangu, kwa sababu anaelewana naye. Lakini wewe unakaa na mwanaume, yaani mwanaume yani eh. Sasa unaweka moja moja, unasema unataka unitambue, nataka unielewe. Pesa uniamini kuwekee. Kuna wale unakuta nyumbani funguo hata za sefu ya pesa mke ndanazo, lakini we hauna hata M-Pesa pini ya bwana wako. Sasa we unajiita nani? Are you prostitute? Are you malaya? Sasa kama unaona mwanaume ameanza kukuficha, Si uende huko Uturuki ufanye kazi yenyewe, kwa sababu huyo sio wako na inauma. Aya basi, muweke akuwe wako. Aya, muwe na wakati mwema.